Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa. Bado tukiendelea kuangazia hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika bunge la Congress, hotuba ambayo kila mmoja amekuwa akichambua kivyake, huku wengine wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba ni moja kati ya hotuba ambazo zimejaa aibu kubwa mno kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wengi wakiamini kwamba hotuba ni ya aibu na haikuwa chochote ila ni tamthilia. Kama tulivyoweza kuchambua hapo mwanzo hotuba ya Benjamin Netanyahu, lakini kubwa zaidi akiwaomba Marekani waweze kumuunga mkono na kumpatia zana kwa ajili ya kupambana na Hamas pamoja na washirika wake wa karibu, hapa akimaanisha Wahouthi kutoka Yemen pamoja na Hezbollah, lakini kubwa zaidi akiliambia bunge la Congress ya kwamba wakipatiwa zana basi wataweza moja kwa moja kushinda vita na kuwaangamiza Hamas pamoja na washirika wake. Katika hotuba hii Benjamin Netanyahu hajazungumzia lolote kuhusu mazungumzo ambayo yanaendelea ya kusitisha vita. Ni wazi ya kwamba hajali vifo ambavyo vinaendelea kutokea katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7 hadi hivi sasa ni watu wasiopungua 39,900 wamepoteza maisha, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Lakini kubwa, anaomba zana zaidi kwa ajili ya kupambana na Hamas. Tangu mwanzo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa ana mapendekezo yake, yaani malengo makubwa katika mashambulizi ambayo wanayafanya katika ukanda wa Gaza. Kubwa ni kuhakikisha kwamba Hamas inapoteza uwezo wake wa kijeshi, lakini pia kuhakikisha mateka wote ambao bado wanashikiliwa na Hamas wakiachiliwa. Katika hotuba yake wakati akihutubia katika bunge la Congress, kuna watu ambao ni wa Marekani lakini wana ndugu zao ambao ni mateka, walikuwa wamevalia t-shirt ambazo zinaonyesha kuhitaji Netanyahu kufanya mazungumzo na Hamas na kusitisha vita, lakini pia mateka hao kuweza kurudishwa nyumbani. Waliweza kutolewa na walinzi, lakini wakati huo huo Wamarekani ambao wanawaunga mkono wa Palestina walijazana nje wakishinikiza, lakini pia wakipinga hotuba ya Benjamin Netanyahu. Ni kwa nini watu wengi wanaona kama hotuba yake ni hotuba ambayo imejaa tamthilia tu na ni aibu kubwa? Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kama nilivyokuambia, alitoa hotuba kwa Congress siku ya Jumatano ambayo haikusema jambo lolote kuhusu utatuzi wa kidiplomasia wa vita. Badala yake alizidisha maradufu ndoto yake ya ushindi kamili dhidi ya Hamas na kidogo lengo ambalo wengi wake majenerali wanaona kuwa haiwezekani. Kwake anaamini kwamba atafanikisha, yani kwake ushindi kamili ndiyo lengo kubwa, lakini hakuzungumzia jambo lolote kuhusu utatuzi wa kidiplomasia wa vita. Kwa maneno mengine, alikuwa akisema sahau kuhusu usitishaji vita wowote ambao haujumuishi uharibifu wa Hamas kama nguvu ya kijeshi na kisiasa. Kwa ajili hiyo, huku akiishukuru Marekani kwa kuipelekea Israel silaha kwa miaka mingi, aliutaka utawala wa bunge la Congress ambalo limekuwa katika mijadala ya kukata misaada ya kijeshi kuweza kutimiza haraka na kuwatumia zana haraka zaidi ili waweze kumaliza kazi haraka, wakiamini ya kwamba wakipatiwa zana zaidi basi wataweza kumaliza kazi haraka ya kupambana na Hamas pamoja na washirika wake ambao ni Hezbollah pamoja na Wahouthi. Hezbollah wamekuwa wakifanya mashambulizi tangu Oktoba 8, siku moja baada ya Hamas kufanya mashambulizi ya kushtukiza Israel. Nao wamekuwa wakiwaunga mkono wanamgambo wa Hamas na kufanya mashambulizi mpakani mwa Israel na Lebanon. Lakini kwa nini watu wanasema kwamba hii ni hotuba ya aibu? Tunaendelea. Unaambiwa kwamba katika hotuba yake hii aligeuza hotuba hiyo kuwa tamasha la kishabiki ambalo wengi walikuwa wakihofia. Kuelezea mwanzoni kwa hotuba ya sasa moja, alimshukuru rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kwa kusimama na Israel katika saa yake ya giza wakati wa ziara ambayo Haitasahaulika kamwe. Hata hivyo, hadi mwisho pia alimshukuru rais wa zamani Donald Trump kwa sauti kubwa zaidi kwa mambo yote aliyoifanyia Israel, ikiwa ni pamoja na kutambua Israel kwa kunyakua eneo la Syria, kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem na kuvunja makubaliano ya Ibrahim na majirani wa Kiarabu. Na unaambiwa ya kwamba anafanya yote haya ikiwa ni mkakati. Unafahamu ya kwamba alikuwa ni mshirika wa karibu na Joe Biden kwa sasa, lakini kwa sasa uchaguzi unakwenda kukaribia, kuna mambo hayapo sawa. Uchaguzi unakwenda kukaribia na Joe Biden amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Marekani mwaka 2024 na kupendekeza makamu wa rais Kamala Harris kuchukua nafasi hiyo. Hivyo mtanange utakuwa ni kati ya Kamala Harris pamoja na Donald Trump, lakini leo anakutana na Joe Biden pamoja na makamu wake wa rais Kamala Harris, lakini baadaye atakutana na Donald Trump. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wabunge wengi wa chama cha Democratic akiwemo makamu wa rais Kamala Harris walikaa mbali na hotuba hiyo. Wabunge wengi wa chama cha Democratic akiwemo makamu wa rais Kamala Harris walikaa mbali na hotuba hiyo kwa kutotaka kucheza na jukwaa la kisiasa la Netanyahu. Walikuwa sahihi kufanya hivyo. Kama tulivyoweza kuchambua mwanzoni kabisa hotuba yake ni kwamba wabunge wengi waliweza kususia hotuba yake. Maafisa wa Israel walikuwa wamesema kabla ya muda kwamba hotuba ya waziri mkuu itapimwa na kuwa ya pande mbili na kwamba angezingatia mazungumzo ambayo Marekani, Israel, Misri, Qatar pamoja na Hamas yamekuwa yakiendelea kwa ajili ya kusitisha mapigano pamoja na mateka kurejeshwa na lakini pia isipokuwa sentensi moja ambayo alikiri kuwepo kwa mazungumzo hayo, hakusema chochote kuhusu hili, lakini alikiri ya kwamba mazungumzo hayo yapo, lakini kama nilivyokuambia hakuzungumza jambo lolote kuhusu mpango wake wa mazungumzo hayo na kusitisha mapigano. Baadhi ya familia za mateka wa Israel ambao walikuja Washington kwa ajili ya hotuba hiyo walimsihi afanye makubaliano haraka. Baadhi ya wasaidizi wake walipendekeza kwamba anaweza kupendekeza au kuwa na habari ya mafanikio, lakini hakufanya hivyo. Netanyahu pia alitumia muda mwingi kuwashutumu waandamanaji ambao wanaiunga mkono Palestina, wakiwemo wale waliokuwa wakiandamana nje ya makao makuu kama wajinga wa Iran ambao hawajui lolote kuhusu historia au jiografia. Ni kweli mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa ametoa ushahidi kwamba Iran hivi majuzi imejaribu kuchukua fursa ya maandamano ambayo yanaendelea kuhusu vita huko Gaza katika ndani kutoa msaada wa kifedha kwa waandamanaji. Ni kweli pia waandamanaji wengi waliohojiwa na watangazaji wa habari hawajui ni maji gani wanazungumzia wanapozungumzia kuikomboa Palestina kutoka mtoni hadi baharini, lakini si wote wanaoandamana ni mawakala wa kigeni, na kwa vyovyote vile ni jambo la kuchukiza kwa kiongozi wa nchi inayotegemea sana misaada yetu kufika hapa na kuwakemea raia wetu, hata angewakuta wamepotoshwa kiasi gani. Hatimaye, ingawa Netanyahu angeweza kutoa hoja nzuri dhidi ya tuhuma kwamba Israel imefanya mauaji ya halaiki, badala yake alitoa mfano wa utafiti unaoonyesha kwamba uwiano wa vifo vya raia na vifo vya wapiganaji huko Gaza umekuwa mdogo kuliko kampeni nyingine yoyote ya vita vya mjini katika historia. Lakini dai hilo ni gumu kuthibitisha, kwani si Israel wala Hamas wanaotofautisha vifo vya raia na wapiganaji, hasa kwa sababu kutokana na kwamba wapiganaji wa Hamas hawavai sare, ni vigumu kufanya hivyo. Katika muda wote, waziri mkuu alisema maslahi ya Marekani na Israel ni moja. Akizungumzia na kuunganisha tukio la Oktoba 7 kwamba tarehe ya shambulio la mauaji la Hamas kwa Israel na Septemba 11 mwaka 2001 pamoja na Disemba 7 mwaka 1941, tarehe za mashambulizi ya Twin Towers na Pearl Harbor mtawalia.
Kama siku ya sifa ambayo zinazofanywa na washenzi wanaokaribia kufanana. Kwa roho hiyo alisema, adui zetu ni maadui zenu, akimaanisha hasa Iran. Alisisitiza kwamba kufunga pingu Israel, ambapo alimaanisha kukataa kukabidhi silaha zote ambazo Israel inazitaka, kutakuwa sawa na kufunga pingu Marekani na demokrasia zote, akiongeza kwa sauti ya juu, mikono ya dola ya Kiyahudi haitawahi kuwa amefungwa pingu. Hii ilikuwa ni anwani iliyokusudiwa hazila katika nchi yake. Ilianza mida ya saa 2 usiku kwa saa za Washington, lakini kwa saa za huko ilikuwa ni mida ya saa 3. Netanyahu alikuwa akizungumzia rufaa yake muda mrefu kwamba yeye ndiye kiongozi wa Israel ambaye anaweza kupata bidhaa kutoka Marekani na kukabiliana na shinikizo la Marekani. Marafiki zake katika Congress walicheza sehemu zao za sauti kwa furaha, lakini kama nilivyokuambia, Mashariki ya Kati inasimama kwenye ukingo wa matumaini makubwa na hatari kubwa, kama alivyosema mwanzoni mwa hotuba yake, kulingana na jinsi vita vya Gaza vinavyoendelea siku, wiki au miezi ijayo vinaweza kuenea na kuhusisha Hezbollah ambayo imekuwa ikiongeza mashambulizi yake kaskazini mwa Israel na Iran, mfadhili mkuu wa Hezbollah na Hamas, au inaweza kutulia sio tu katika mapigano na maadui wote, lakini kurekebisha uhusiano na Saudi Arabia, msimamo ambao unaweza kupanua uhusiano mzuri na mataifa ya Kiarabu na Kiislamu ulimwenguni kote. Netanyahu hakushughulikia changamoto za kupatikana kwa aina hiyo ya amani bila kuhatarisha usalama. Yeye tu amezungumzia kuhusu kuomba silaha zaidi kuhakikisha ya kwamba anawaangamiza Hamas. Siku ya leo atakutana na rais wa Marekani Joe Biden na makamu wa rais Kamala Harris, lakini siku ya Ijumaa atasafiri hadi Mar-a-Lago kwa mkutano na Donald Trump. Lakini kubwa zaidi ni hotuba yake ya ambayo ameitoa imeonekana kama kuwa ni hotuba ya hovyo, kila mmoja akiijadili kwa namna yake hotuba hiyo, huku wakiona kama ni hotuba ambayo ni kama tamthilia, lakini haina uhalisia wowote. Tuliache kwako, maoni yako ni muhimu. Una lolote la kutuambia ambacho umekielewa kuhusu hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika bunge la Congress kwake, akiamini kabisa kwamba anachokihitaji zaidi ni kuhakikisha kwamba zana za kutosha anapatiwa ili kuwamaliza Hamas pamoja na washirika wake, akizungumzia Hezbollah pamoja na Wahouthi kutoka Yemen. Hotuba ya aibu ya Netanyahu haikuwa chochote ila tamthilia. Nini maoni yako? Tuachie hapo kupitia comment section, lakini kwa taarifa mbalimbali zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali.